Wetu pendwa, tuko hapa Mtanga Lodge, tutakukufahamisha namna bata lilipo. Ukifika Mtanga Lodge, kitu pekee unakutana kwanza, watoto wote wakali, watoto wazuri wote wako hapa. Wacha tupige stori mbili tatu na matron kwanza tuweze kufahamu vile ambavyo bata liko Mtanga Lodge na kwa nini Mtanga Lodge na sio sehemu nyingine. Mambo, wanakuita nani dada?
Safi. Naitwa Mariam Athman.
Mariam Athman. Hapa ni nani?
Hapa ni Mtanga Lodge. Yaani kuna vitu vyote ukitaka, usalama upo, malazi yapo, watoto wazuri wanapatikana hapa. Kwa hiyo naona hata mtangazaji mama kujipatia msichana wangu hapa.
Wazuri kama wewe.
Warembo wote wako hapa, vinywaji vipo, chakula kinapatikana safi kabisa.
Kwa hiyo kwa mtu
Yaani usalama wa kutosha. Hata ukija wewe mhakikishie mke wako ukifika hapa usalama upo.
Mama watoto, usalama upo. Matron kasema hapa. Wanakuita nani dadangu?
Naitwa Devota David.
Hivyo unaizungumziaje Mtanga Lodge kwa ufupi?
Mtanga Lodge ipo imechangamka kama kawaida. Karibuni sana ya Mtanga.
Kadada na huyu mtoto mzuri, mambo
Poa, mambo.
Safi. Unaitwa nani?
Feti.
Ah, Feti. Naitwa Feti. Feti, tunataka kufahamisha labda pengine kwa mtu ambaye amefika Mbogwe, amefika Masumbwe, unapoizungumzia Mtanga Lodge, Mtanga Lodge unaitofautishaje na sehemu nyingine?
Kwanza Mtanga Lodge imechangamka, ina ulinzi wa kutosha, yaani ina vinywaji vya kutosha kama hivyo mnavyoviona.
Tuko Mtanga Lodge kama ambavyo tumekujuza, Mtanga Lodge kuna vitu tofauti tofauti. Kwanza nipe sifa ya hichi chumba na wenyewe wakione kwanza kabla mimi sijazungumza.
Chumba kipo safi kama mnavyoona magodoro yetu sisi bwana, mkilala mkutani kati. Sio magodoro mabovu, magodoro safi kabisa, kitanda hakihangaiki, si mwi mwi, hakuna. Yani hapa hakuna, yani unalala safi, hakuna kelele, hakuna nini. Yani viko vizuri, vyoo vyetu viko safi, vyumba ndo kama hivyo unavyoona, kitanda kipo safi. Umeona, hatujaweka vitanda sasa vile vya kisasa vya chuma, lakini tumetumia asilia ya zamani mbao. Mbao yetu iko imetulia safi kabisa, mninga safi kabisa huko. Ndio hivyo.
Na mbona panang'aa sana tofauti na kule ambapo huwa tunaenda?
Usafi. Yaani asili yetu sisi ni usafi. Yaani unaona nguo unang'aa nini, tunafua safi nini. Hakuna si eti ukifika mara si shuka chafu, si ndani kuchafu, hakuna. Tuko vizuri kusema ule ukweli. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Na kuhusu gharama pengine zikoje hapa mtu akitaka chumba labda?
Yaani sisi gharama yetu ni nafuu sana.
Gharama rafiki, kila mtu anaweza kuimudu.
Yaani yoyote anamudu gharama zetu. Hatuna si gharama za si shilingi 100,000 huko si uwe maskini uwe tajiri una pesa hauna, lakini gharama zetu unamudu. Tuko vizuri.
Unaweza ukatuonesha mle ambapo labda unaweza kijasho kikija pata maji kidogo.
Maji yapo. Maji yapo ya kutosha. Feni kama hivi safi kabisa, tuko vizuri kusema ule ukweli. Kwa wale wapenzi wetu wa smartphone, ukifika hapa wifi bure. Yaani bure kabisa. Yaani unalipia hela yako ya chumba, internet full. Hatuna shida.
Kwa hiyo nikija tu hapa nikuja inatakiwa uje na simu na charge eti au?
Sisi hatuna shida ndogo ndogo kabisa, yaani tuko vizuri, yaani bie.
Kama nilivyokujuza uzuri na nimeendelea kukuonesha uzuri wa Mtanga Lodge. Je, pengine unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanajiuliza kwa nini Mtanga Lodge na kwa nini hapa? Kwa nini imeitwa Mtanga Lodge na sio kingine, na kwa nini huduma nzuri na bora zinapatikana hapa? Twenzetu tuzungumze na moja kati ya wakurugenzi ama waanzilishi wa hii na wamiliki kabisa ama mwekezaji ambaye kaja kuwekeza Mtanga Lodge Mzambaloni. Kwa nini Mzambaloni na kwa nini Mtanga Lodge? Anko, kwema?
Kwema, ni aje?
Fresh, shwari.
Fresh, mambo yanaenda?
Yanaenda poa.
Karibu.
Asante. Kwanza nasikia amani kuwa hapa Mtanga Lodge.
Sawa, karibu sana.
Kwa majina pengine wangependa watu kukufahamu, unaitwa nani?
Naitwa Maneno Mohamed, mzaliwa wa Tanga. Tafutaji, tuko wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita. Karibuni sana.
Tumeshakaribia. Kwa nini Mtanga Lodge na sio jina jingine?
Hapana, yani maana Mtanga Lodge maana naboresha kwanza kwenye mkoa wangu, natangaza mkoa wangu, maana niko Usukumani. Lazima niandike Mtanga Lodge kwa niaba ya mkoa wangu, kuboresha jina la mkoa wangu, ili ndugu zangu wa Tanga wakipita madereva wa malori washuke hapo wapate huduma iliyokuwa bora zaidi.
Na Nimevitazama vyumba, huduma, wahudumu pia wako vizuri. Kwa nini wamezingatia ubora kila kitu, kila sekta ubora ubora, tofauti na pengine?
Yaani huo ni utaratibu wa mkurugenzi, lazima mhudumu awe sawa kwa ajili maana mhudumu ndio pambo la mteja. Kwa mhudumu akiwa amefeli, maana na mteja atakuwa hawezi kurudi tena maeneo haya. Lazima mteja na mhudumu awe sawa. Sawa.
Tunapoizungumzia tuje kwenye kipengele kama mwekezaji, unaionaje Mtanga Lodge? Kwa nini Mzambalaoni pia na kwa nini tu Mtanga Lodge? Yani nataka asili ya hii Mtanga. Mtanga.
Tanga ni mkoa wangu, lazima niandike Mtanga Lodge, na ndio maana ndugu zetu Wasukuma wanaandika kwenye mikoa yao, labda ya Geita nini. Mimi nimeandika Mtanga Lodge kwa kuboresha mkoa wangu wa Tanga, na ndio maana umefika, umetoka Tanga kuja Usukumani, lazima unapowekeza lazima uandike jina la mkoa wako.
Wa Mtanga Lodge. Pia pengine kwa mtu ambaye hajafika hapa ama anatamani kufika Mtanga Lodge na yeye apate raha za Tanga huku huku Usukumani, unamwelekezaje na anafika vipi?
Yaani kawaida, yani lazima anatakiwa afike, na anapofika hapa anakutana na huduma zote kama kawaida. Wifi ipo kwa ajili ya wateja. Anapofika hapa wifi kama unavyoona kwenye bango letu linavyoelekeza, na lazima aingie mtandaoni, anakuta huduma zote, maelekezo ya kufika Mtanga Lodge kwenye mtandao yanapatikana.
Kwa hiyo tukiangalia tu kwenye location inatuleta mpaka hapa.
Mpaka hapa Mtanga Lodge unafika.
Uliwaza nini kuweka wifi na vijana sasa hivi tuko huko?
Ni huduma kwa ajili ya wateja. Mteja anapolala mwingine ana stress zake, apate usingizi, yeye ni kuweka wifi. Hata kama hana simu yake haina line, yeye awashe tu wifi, anapata huduma ya mtandao, na yupo mtandao upo kwa ajili ya wateja. Yeye akifika hapa maeneo ya Masumbwe, akija mazingira ya stendi ama opposite na Kagiri, akiulizia Mtanga Lodge anafika tu bila shida. Bodaboda yoyote akimwambia bana nipeleke Mtanga Lodge anafika bila shida. Na tuna huduma, tuna gari yetu vile vile ya hii unavyoiona ni kwa ajili ya wateja ya kumtoa, na tunampokea stendi na tukumleta Mtanga Lodge.
Na kumtoa Mtanga Lodge kumpeleka kama kwenye
stendi, tunamtoa Mtanga Lodge tunampeleka stendi na kumtoa stendi kumleta Mtanga Lodge. Usafiri tuliuandaa kwa ajili ya wateja.
Usafiri upo, wifi ipo, vyumba vizuri na vikali vipo, wahudumu wakali wapo. Hii ni Mtanga Lodge, msinitafute mimi nimechili hapa. Hapa nimeelewa. Na umetujuza Mtanga Lodge kwanza kuna wifi hapa, ina maana mtandaoni mambo yanakaa vizuri. Umetuambia pia kwenye mtandao anaweza akatusearch akifuata location inamleta paka hapa. Labda pengine yule mwingine ameona anatamani kufika, amna yale matingali tingali.
Yapo namba zetu za simu kama kawaida ni 0617354408. Naomba nirudie tena kwa mara nyingine 0617354408. Namba hiyo iko WhatsApp kokote, naomba tuwasiliane na mteja kokote alipo atapokelewa. Karibuni sana.
Umetujuza Mtanga Lodge kwanza kuna wifi hapa, ina maana mtandaoni mambo yanakaa vizuri. Umetuambia pia kwenye mtandao anaweza akatusearch akifuata location inamleta paka hapa. Labda pengine yule mwingine ameona anatamani kufika, amna yale matingali tingali.
Yapo namba zetu za simu kama kawaida ni 0617354408. Naomba nirudie tena kwa mara nyingine 0617354408. Namba hiyo iko WhatsApp kokote, naomba tuwasiliane na mteja kokote alipo atapokelewa. Karibuni sana.